Alkhair Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ninaitwa Ustadh Nurdin Nasr Abdullah, ni mjumbe wa kamati ya itifaki na chakula. Kikubwa kwamba tunawaomba Waislamu wote wake kwa waume kuhudhuria katika dua maalum ambaye itakayeanza tarehe 8, 9 na 10. Tunaomba Waislamu wote dua hii msikose kuhudhuria dua hii, hususan kuwaombea mashekhe wetu waliotangulia mbele ya haki na mashekhe ambao waliofanya mambo makubwa katika dua, ambao katika kueneza Uislamu mpaka hapa tulipo. Pia dua hii kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, na bila kumsahau rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli dua hizi ni wajibu, lakini alioandaa dua hii na mpaka akapanga dua hii akakaa akaumiza kichwa, si mwingine isipokuwa ni Sheikh wetu mkuu na mufti wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali. Alikaa chini na kutafakari kwamba nini cha kufanya, nini cha kuwafanyia mashekhe wetu, nini cha kuwafanyia ndugu zetu hawa ambao ni viongozi wa nchi. Akasema kwamba iko siku na saa na wakati ambao ndio sasa imefika ule wakati. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu Waislamu wenzangu, wake kwa waume, tunawaomba tarehe 8 mfike hapa katika msikiti wa Sita mapema kwa ajili ya dua hii muhimu na dua ya kihistoria ambayo haijawahi kutokea katika Tanzania. Tujue wazi kwamba kipindi hichi ni kipindi cha uchaguzi. Sasa watu wengi wana nia mbaya, wana nia ovu. Sasa dua hii ambayo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kufanya makubwa katika hili. Kwa tunaomba tujumuike pamoja kumwombea rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, pia Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Tunawaomba wake kwa ume mfike bila kukosa, na insha Allah mapokezi sisi kama kamati tumejiandaa, tumejidhatiti kuwapokea. Tuko mapema, tunalala hapa hapa, tunashinda hapa hapa kuhakikisha kwamba hatutomwangusha mufti wetu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali. Tuko naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba jambo hili linasimama, na pia tunahakikisha kwamba viongozi wetu wenye kamati hii chini ya Mheshimiwa Sheikh Swedi Al-Habib, tuko naye hapa, na mwenyekiti wetu wa kamati tunaye hapa Mama Mantuma Hiza, ndio ambao wanatuongoza jahazi hili. Tunawaomba insha Allah biidhnillah, inshallah tusikose, tufanye tufanyavyo, tuhakikishe kwamba tunahudhuria kwenye dua hii bila kukosa, na imani inshallah mtakuwa mmenielewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana.
Unaangalia Alkhair Online TV.